Andika pointi hii. Usiwe na mwanamke ambaye hatambui thamani yako. Katika maisha yako, ukitaka uishi vizuri, ujisikie raha na furaha, uwe na mtu ambaye anaitambua thamani yako. Kwa sababu mtu ambaye anatambua thamani yako anakufanya wewe ujisikie vizuri, na wakati mwingi utatamani kuwa naye kwa sababu ni mtu ambaye anaitambua thamani yako. Kwa hiyo mtu ambaye anatambua thamani yako ni wa muhimu sana. Lakini pia mtu ambaye anatambua thamani yako anakufanya wewe upate nguvu ili uweze kukabiliana na changamoto. Lakini pia mtu ambaye anatambua thamani yako atakufanya wewe ujisikie furaha, uwe na furaha. Sasa mtu ambaye anajisikia raha na anajisikia furaha, anafanya kazi kwa moyo, anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hata mambo yako yatakuwa yanakwenda kwa sababu ya mtu ambaye anaitambua thamani yako. Kwa hiyo mtu ambaye anaitambua thamani yako hawezi kuja kuwa mzigo katika maisha yako. Anakuwa anatambua nyakati kwamba hii tupo katika kipindi kigumu, tupo katika kipindi cha shida, inabidi tukabiliane vizuri. Kwa hiyo kwa wakati mwingine anaweza kawa na plani, akawa na njia, anakuwa tayari kukushirikisha. Lakini pia yeye pia anakuwa anakupigania kuhakikisha wewe unafikia ndoto zako au unafikia malengo yako. Lakini ukiwa na mtu ambaye hatambui thamani yako, basi atakuwa mzigo sana kwenye maisha yako. Na utakuta unatumia nguvu nyingi sana kwa ajili yake, lakini yeye hajali chochote. Ishi na mwanamke ambaye anatambua thamani yako. Kama hatambui thamani yako, achana naye.